Mwanamke huyo ghafla aligundua mfuko wa viazi katika jikoni la hoteli na stika zenye umbo la moyo. Ilimkumbusha mara moja juu ya utoto wake. Wakati huo, ili kumsaidia baba yake kuuza viazi vyake, alikuwa akiweka vibandiko vyenye umbo la moyo juu yake. Baada ya baba yake kuondoka, dada hao wawili walitoka kucheza. Usiku huo, baba yao aliporudi nyumbani, ni binti mkubwa tu aliyerudi. Kutoka kwa binti mkubwa, alipata habari kwamba mdogo alitengana naye walipokuwa wakicheza. Baba mara moja akatoka kwenda kumtafuta, lakini haijalishi alimwita kwa sauti gani, hakuweza kupata alama yoyote ya binti yake mdogo. Kwa bahati nzuri, msichana mdogo alichukuliwa na familia yenye afya. Alirithi mali na aliishi katika anasa. Ingawa wazazi wake walezi walimtendea vyema, siku zote alitumaini kupata baba yake mzazi, kwa sababu hangeweza kuachilia kifungo cha damu. Ili kumpata baba yake, mwanamke huyo alifanya kazi kwa bidii na hatimaye akawa mkurugenzi mtendaji. Siku moja alitembelea kampuni hiyo kwa ukaguzi. Huko aliona aina ile ile ya viazi ambayo baba yake alikuwa akiuza. Msaidizi akamwambia mtu aliyezitoa bado yuko nje. Mara moja alitoka nje, lakini wakati huo huo baba yake alikuwa amesikia sauti ya binti mkubwa kutoka kwenye chumba cha faragha. Akasogea kumsalimia binti yake mkubwa. Kwa vile baba alionekana kuchakachua na binti mdogo alikuwa amejionyesha kama mrithi tajiri kwa mpenzi wake. Mpenzi mara moja aliuliza mtu huyu ni nani? Wakati uliofuata, binti mkubwa alimwagia baba yake divai, hata alimtukana akimwita mwombaji. Baba alisimama pale, amepotea kabisa na hoi. Binti alimpigia simu meneja wa hoteli. Alimtaka meneja amtupe babake nje. Baba alisonga mbele kumhoji, lakini binti huyo alijificha haraka nyuma ya mpenzi wake. Baba alijaribu kueleza, lakini mpenzi alimsukuma na kumwamuru meneja amfukuze ombaomba. Binti alimpa baba yake sura ya kusihi, akijaribu kuashiria kuona kwamba baba hakuwa na la kufanya ila kuondoka kimya kimya. Akiwa ameumia moyoni, aliumia sana kwa ubaridi wa bintiye. Alimkosa sana binti yake mdogo mwenye fadhili na mwenye mawazo. Wakati huo, mwanamke huyo alifika kwenye mlango wa mgahawa. Alihisi huzuni, akifikiri kwamba alikuwa amemkumbuka baba yake. Alikaribia kujikwaa na kukunja kifundo cha mguu, lakini baba yake alimshika kwa wakati. Alipoona amevaa mkufu ule ule, hatimaye akagundua kuwa mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa baba yake aliyepotea kwa muda mrefu.